Your teacher, Teacher Othman. Right, today's lesson, this one is tense number 12. Our last lesson topic. Somo letu la mwisho katika topic yetu ya tense. Tense, for the first time I told you the tense are 12. Tense zipo ngapi? 12. So today this one is the last tense, right? Tense ya mwisho ya 12. Naamini toka tulianza moja mpaka hii ya mwisho, kama ukipitia vizuri itakuwa perfect. So let's jump in a lesson today. Today's lesson. Tense number 12, future perfect continuous tense, wakati ujao mtimilifu na unaoendelea. Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema nitakuwa niki. Tutaangalia jinsi ya kusema nitakuwa niki. Alright. Before getting started there, let's start with the form of the verbs. Present, past, past participle. This one is a continuous. Read, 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 read. Soma. Live up, lived up, lived up, living up. Kuza, kuwa, ongeza, right? Prove, proved, proved, proving, thibitisha. Prepare, prepared, prepared, preparing. Andaa. Study, studied, studied, studying, jifunza. So tense number 12, last tense. Okay, last tense, last tense. So mwisho, future perfect continuous tense, wakati ujao mtimilifu na unaoendelea. Right. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nitakuwa niki. Kama unataka kusema nitakuwa niki, this one is a affirmative, maelezo. Tutakuja kuangalia negative, jinsi ya kukataa. Nitakuwa niki. Kama unataka kusema nitakuwa niki, statement hapa tutaangalia jinsi ya kuuliza je, utakuwa niki au je atakuwa aki au je nitakuwa niki. Jinsi ya kuuliza hapa maelezo. So kama unataka kusema nitakuwa niki, use this way. I and we shall, you, they, she and it will. Mbele eka bwali lako. Have been, kitendo chukua katika continuous verb. I shall have been reading, nitakuwa nikisoma. They will have been living up, watakuwa wakikuza. She will have been preparing, atakuwa akiandaa. Ni njia nyepesi sana kutokana na jinsi mpangilio tunaotumia, njia tunazozitumia, as you see right here. Okay, cha msingi fata kanuni hatua kwa hatua, fata kile ambacho unaelekezwa. So here a question form, jinsi ya kutengeneza maswali. For there tuna contraction. I shall, hii tushasoma. I shall, you will, they, you, they, she, it will. Say I'll, you'll, I'll, will, you'll, they'll, he'll, she'll, ill. So kuna contraction zake hapo, kuna vitu vinaondoshwa kwa I'll, I shall, ni I'll, they will, they'll, she will. So I'll, you'll, sound ya mwisho ni inakuwa l. So I'll, will, you'll, they'll, he'll, she'll, ill. Right, then pale have been. Shall I have been? You have, okay. I'll been, I'll been, I've been, I've been, you've been, they've been, he'll been, she'll been, right? I've been, I've been, I've been, you've been, they've been, he'll been, she'll been. Right, hiyo ndio jinsi ya kupita. Native wanapita hivyo. Kama utapita kama kawaida tunapita kama kilivyoandikwa, pita, sio mbaya, lakini native wanapita hivyo, utakuwa umeongeza listen skills. Right, question form, tutaanza na shall. I na we start with the word shall, you, they, she, it. Start with the word will, have been, continuous verb. Shall I have been? Will you have been? They have been? She have been? They have been? Pia utakuwa akija, atakuwa niki, je itakuwa niki. Right? Shall I have been studying? Will you have been providing? Okay, proving. Examples. The way I know I have been encouraging my coworkers. This one is me. My coworkers work hard through my conversation. Right.
The way I know I'll have been encouraging my coworkers to work hard through my conversation. So the way I know, kwa jinsi ninavyojua, the way means kwa jinsi, I know ninavyojua, I'll have been encouraging my coworkers, nitakuwa nikiwasihi ndugu zangu, my coworkers. Coworkers ni wale wafanyikazi wenza, yule mfanyikazi ambao unafanya kazi naye pamoja. Okay, wafanyikazi coworkers to work hard, kufanya kazi kwa bidii, through my conversation, kupitia my conversation. Conversation ni mazungumzo. They have been following the way you do. They have been following the way you do. Je, watakuwa wakifuata jinsi unavyofanya? Yes, they are. Ndio watakuwa waki. No, they will not. Or no, they won't. Will not, won't. Okay, let's jump with this. Tuangalie jinsi ya kupata majibu. Will they have been? Yes, they will. Yes, they'll. Contraction. Okay, yes, they'll. Will she have been? Yes, she'll. Will it have been? Yes, ill. Right. Hivyo jinsi ya kujibu majibu. Lakini kama tutakataa, tutaanza na neno no, I shall not. No, you will not. No, the contraction. No, shan't. No, will not. No, won't. I won't. So now I shall not. Not kuja kuangalia katika contraction yake jinsi tunavyo. So here, they have been following the way you do. Yes, they'll. No, they won't. Means no, they will not. Right, number two, the last one. I have been learning English hard. I have been learning English hard. Learning English hard. Nitakuwa nikijifunza Kiingereza kwa bidii. You have been learning it hard, learning it hard, learning it hard. Okay, we have been learning it hard. Hiyo utakuwa ukijifunza kwa bidii. Learning it inasimamia Kiingereza. You have been learning it hard. Yes, I. No, I shan't. Oh, no, I shall not. This I will write. This I will find. And this I will speak. So hii njia ya kuandika, kuongea, kuelewa, kutengeneza Kiingereza ni hapo. So practice, you know. Kama kawaida ni kufanya mazoezi ambayo yanahitajika, njia ya practice ambayo inahitajika ufanye. Andika sentences zako za kutosha. Sentences mbili. Angalau kwa uvivu wangu nimeandika sentences mbili. So kaandike sentences za kutosha, usinige mimi nimeandika sentences mbili. Nimejua Kiingereza, that's why nimechagua kuandika sentences vipesi tu vile. Andika sentences za kutosha, jipe mazoezi ya kuzungumza, ya kuandika, right? Baada hapo find people. Okay, now speak to yourself. Ongea mwenyewe, zungumza. Sasa funika daftari, anza kuzungumza sentensi, tunga sentensi kupitia mfumo tuliosoma. Tengeneza sentensi zako. Think in English and speak. Tengeneza kwa kuongea, unafikiria, unazungumza. I've been studying hard, I've been telling them the truth. Hivyo tengeneza sentensi kwa kufikiria, then find people to speak to. Jipe mazoezi sasa kukaa na watu kuzungumza. Right, tutaona njia Kiingereza unaelewa kwa haraka na kwa muda mfupi. So that's for today. Thanks a lot for being with me, and the next lesson will be negative. This one tutakuwa tumemaliza tense yetu. Don't miss it in the last lesson.